Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahun libabil janna, walhamdu mujibu almazidi fil ata, waman yudawim yankashif lahu alghita. Fakam lillahi min ayadin wa ni'am سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلامي دين الحق. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، عن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء لا ينجسه شيء إلا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه. أخرجه ابن ماجه وضعفه أبو حاتم وللبيهقي. الماء طهور لا إلا إن تغير ريحه أو طعمه أو لونه بنجاسة تحدث فيه. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, karibuni katika kipindi chenu ambacho tunaendelea kufundishana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo tunayasoma katika kitabu kilikusanywa na mwanachuoni mkubwa Al-Hafidh Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajari Al-Asqalani katika kitabu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, tukifanya rabtu lahiq bisabiq, mafungamano ya hadithi ambayo tuliisoma katika kipindi kilichopita na hadithi ambayo leo tutaisoma. Hadithi ambayo tuliisoma iliyopita ni hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri. Huyu ni mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume alayhi salatu wassalam, na tuambiwa alikuwa ni katika ulama usahaba, wanaozuoni katika masahaba. Na ulama wamejibidisha kufuatilia kutizama hadi sahaba huyu amepokea hadithi ngapi kwa Mtume, sahaba huyu amepokea hadithi ngapi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri, hadithi ambazo alizopokea ulama watambia ni hadithi 1170, na zote amezieleza na watu wamepata faida katika maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi ambayo aloipokea Abu Sa'id al-Khudri alizungumzia kuhusiana na kisima. Mtume alipoulizwa hukumu ya maji yaliyomo ndani ya kisima, kisima ambacho watu wanarusha vitu mbalimbali, ikiwa ni makaratasi, ikiwa ni vitambara. Mtume akazungumzia kiumum akisema, innal maa tahurun la yunajjisuhu shay'un, maji asili yake kuwa ni tahara, hayanajisiwi na chochote. Maneno haya yalileta ara tofauti tofauti kwa maimamu kuhusiana masala ya maji machache na maji mingi. Maji machache yanaathiriwa vipi katika hukumu ya maji, katika masala ya kuingiliwa ni najisi ikiwa ni maji machache, na ikiwa ni maji mengi yakiingiliwa ni najisi, hukumu yake ni namna gani? Na ndiyo tukaambiwa kwamba maji yawe ni machache au maji yawe ni mingi, najisi inapoingia ndani yake ikabadilisha mazingira ya maji, maji kama yale tayari yashabadilika hali yake, yawe ni maji machache, yawe ni maji mingi. Ikiwa ni maji mingi na hayakudhuriwa, hayakuathirika na zile najisi ambazo zimeingizwa ndani, maji hayakuathirika, yakabadilika maji rangi yake ama harufu yake ama sifa ama taamu yake, maji kama yale yataendelea kuwa ni tahara. Lakini tukaona katika baadhi ya maimamu wakisema maji machache yanapoingiliwa ni najisi tayari tadhuruhu najasatu mutlaqa. Ndio Ashafiiya walhanabila walhanafiya wamesimama mahali kama hapa, maadamu maji ni machache, tadhuruhu najasa, najisi huidhuru maji kama yale. Maji kama yale machache huathiriwa ni najisi ikiwa ni machache. Haya ndiyo maoni ya maimamu kama hawa kulingamana na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa hadithi ikafanya tafsil, hadithi ya leo ikapambanua zaidi, ikafafanua zaidi kwamba kuna sifa tatu ambazo huangaliwa katika maji. Sifa tatu huangaliwa katika maji, na maji kama yale katika sifa kama hizi, ikiwa maji yameathiriwa ni moja katika sifa kama hizi, ama maji yameathiriwa ni mbili katika sifa kama hizi, ama maji yameathiriwa na sifa zote tatu katika sifa kama hizi, basi maji kama yale huwa tayari yashabadilika, hali yake, hukumu yake huwa ni nyingine. Na ndiyo hadithi iliyopokewa na huyu sahaba Abu Umama al-Bahili. Abu Umama al-Bahili, radhi ya Mwenyezi Mungu imfikie, pia ni mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo tuambiwa kwamba yeye ametangaa katika masala ya hadithi kupokea kwa Mtume, na amepokea hadithi 250 katika wapokezi wa Mtume alayhi salatu wassalam waliopokea hadithi za Mtume, na yeye amepokea hadithi 250. Sasa huyu Abu Umama al-Bahili azungumzia kwa tafsil vile alivyomsikia Mtume, na Mtume akazizungumzia hasa hizi sifa ambazo ni tatu katika sifa ambazo kwamba hubadilisha maji. Amesema kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia, innal maa, hakika ya maji. Hapa alma tunapoizungumzia kwa sababu ni alma, yawe ni qalilan au kathira, maji yawe ni machache au ni mingi. Innal maa la yunajjisuhu shay'un, haya maji, hakika ya maji hayanajisiwi na chochote. Ndivyo hadithi iliyopita tulizungumzia hivyo, lakini hapa kukazidi tafsil, akazidisha katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alivyoyapokea, na ndivyo alivyopokea huyu Abu Sa'id al-Khudri, lakini hakutaja Abu Sa'id al-Khudri namna alivyopokea kwa Mtume hizi sifa tatu. Abu Umama al-Bahili yeye akaongeza hizi sifa akasema, illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi, kwamba maji hayanajisiwi na chochote, illa, hapa kuna istithna, ikiwa maji kama ile ghalaba ala rihihi, harufu yake imekuwa imeshinda, wa ta'mihi, na taamu yake ikashinda, wa launihi, na rangi yake ikashinda, hapo maji kama yale hunajisiwa. Kwa hivyo utaona kwamba ikiwa moja katika sifa tatu, si lazima zipatikane zote tatu, moja katika sifa tatu, harufu yake ikawa ni harufu kitu chingine, sio maji tena, ama taamu yake ikawa ni taamu ya kitu chingine, sio ya maji tena, na rangi yake ikabadilika ikawa sio rangi ya maji, ni rangi ya kitu chingine. Sasa hapo ndiyo kunakuja katika hukumu nyingine kwamba maji kama yale yamenajisiwa kwa sababu moja katika sifa tatu imeshinda. Lakini kama haikushinda katika moja katika sifa tatu, hadithi ya nyuma ishatuzungumzia kutwambia innal maa tahurun la yunajjisuhu shay'un, na hadithi hii pia tukaambiwa innal maa la yunajjisuhu shay'un, hakika ya maji kwamba hayanajisiwi na chochote ila kukiwa kumeshinda katika harufu yake, katika taamu yake na katika rangi yake. Na ndiyo katika riwaya ya Alimamu al-Baihaqi, katika riwaya mapokezi ya Alimamu al-Baihaqi twaambiwa kwamba almau tahurun illa in taghayyara rihuhu au ta'amuhu au launuhu binajasatin tahduthu fihi. Hapa kuna tafsil ya Alimamu al-Baihaqi, riwaya yake twaambiwa kwamba wa almau tahurun, maji ni tahara, maji ni tahara, illa isipokuwa in taghayyara rihuhu, harufu yake ikibadilika, wa ta'amuhu, na taamu yake ikibadilika, au launuhu, au rangi yake ikibadilika, ikibadilishwa na kitu gani? Binajasatin tahduthu fihi, kwa najisi ambayo huingia ndani yake. Masala yaliyoko hapa ni najisi kuingia ndani, kwa sababu ikiwa najisi imeingia ndani ya maji na haikubadilisha najisi kama ile moja katika sifa tatu, na ikawa maji ni mingi, basi maji kama yale yanaweza kutumika katika tahara, kwa sharti yawe ni maji ni mingi, kama tulivyozungumzia. Na nakumbusha tena ndugu zangu, mkumbuke sana kwamba maoni ambayo kwamba tulizungumzia kuhusu Ash-Shafi'iyya wal-Hanabila wal-Hanafiyya, wao wasema kwamba maji yakiwa ni machache tadhuruhu najasatu mutlaqa, najisi ikiingia hudhuru ya maji kama yale. Lakini maji yakiwa ni mingi, na hata najisi inapoingia, kama sifa tatu hazikubadilisha maji kama yale, moja katika sifa tatu, maji kama yale kwa kuwa ni mingi yanaweza kutumika katika tahara. Na ndivyo Mtume alivyozungumzia maji yale ya kisima, ambayo kwamba alipoulizwa akasema innal maa tahurun la yunajjisuhu shay'un, maji ni tahara, hayanajisiwi na kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, katika hadithi hii ambavyo tunavyoisoma kwamba ina mafungamano na hadithi iliyopita, isipokuwa hadithi hii ikapambanua zaidi zile sifa tatu. Katika hadithi iliyopita ya riwaya ya Abu Sa'id al-Khudri hazikutaja hizi sifa tatu, lakini katika hadithi hii ikataja hizo sifa tatu ambazo kwamba tumezizungumzia katika hadithi kama hii. Katika hadithi kama hii, ndugu zangu watazamaji wapendwa, tukiendelea katika kuifungamanisha na hadithi ambayo itakaokuja. Hadithi ambayo itakaokuja ni hadithi ambayo iliyopokewa na Sayyiduna Abdullahi ibn Umar. Sayyiduna Abdullahi ibn Umar huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye yeye mwenyewe ni sahaba na babake ni sahaba, na huyu ni katika wale ambao ni almukthirina liriwayati alkhabar, katika wale ambao wanaojulikanwa ni katika jumla ya masahaba waliopokea hadithi nyingi sana kwa Mtume alayhi salatu wassalam.
Na huyu ana kisa mbalimbali ambazo kwamba ni visa vizuri vya kupata ibra na mazingatio katika hali mbalimbali ambazo kwamba alizokuwa nazo pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Sayyiduna Abdullah ibn Umar huyu ni katika masahaba ambao alopokea, tuambiwa amepokea hadithi 1630. Kupokea hadithi 1630 sio kazi ambayo kwamba ni ya mchezo. Amepokea hadithi kama hiyo, na alikuwa ni mtu mwenye sifa nzuri sana. Alikuwa ni zahidan wari'an imaman wasi'a al-ilm kathira al-atba'. Alikuwa na wafuasi wengi na alikuwa ni mpana katika ilmu. Alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu, na alikuwa ni imam, na alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri sana, Sayyiduna Abdullah ibn Umar. Sayyiduna Abdullah ibn Umar, kama tunavyozungumzia hadithi kwamba yeye alizungumzia masala ya hayo hayo maji yakiwa ni maji ni mingi, akaizungumzia kwa kitu chengine. Kuna kitu ambacho kinaitwa qullatain. Hata watu wanaposoma katika vitabu utakuta huzungumziwa qullatain, qullatain, qullatain. Qullatain manake ni maji mingi. Tafsiri ambayo kwamba inayotafsiriwa huwa ni debe 12. Qullatain, debe 12. Sasa alizungumzia maji mingi kwa sura hii ya kuwa ni qullatain. Sasa azungumzia vipi hii qullatain? Na ndiyo wakasema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alisema, idha kana almau qullataini lam yahmil alkhabatha wa fi lafdhin lam yanjus, akhrajahu al-arba'atu wa sahahahu Ibn Khuzaimata wal-Hakimu wa Ibn Hibban. Sayyiduna Abdullah ibn Umar azungumzia kwamba idha kana almau qullatain, ikiwa maji ni qullatain, ikiwa maji ni qullatain, lam yahmil alkhabatha, hayabebwi na uchafu. Ni kama kule tulivyozungumza kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliposema innal maa tahurun la yunajjisuhu shay'un, akikusudia maji mingi yaliyomo kwenye kisima. Sasa hapa Mtume alipoulizwa, na hapa mara nyingi Mtume katika masala haya alikuwa akijibu yale masala anavyoulizwa ni masahaba wake. Watu wanapoona maji yakiwa ni mingi na ndani yake kuna uchafu, ndani yake kuna vitu mbalimbali, basi masahaba mara nyingi wanauliza, na kwa sababu wanauliza ili wasitumie maji kama yale, wakaingia katika hali ambayo kwamba sio ya sawa. Kwa hivyo mtu asojua kitu huuliza, ndio akawa anapata ilmu na akajua kwamba hapa kuna kitu gani nafaa kufanya, hapa kuna kitu gani sifai kufanya. Ndugu zangu watazamaji, hadithi kama hii insha Allahu taala tutaifasiri na tutaifafanua katika kipindi kijacho. Kwa sababu ya wakati tukomee hapa. Twamuomba Mola subhanahu wa taala atujalie kuwa ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata. Ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa aanahum alayhi, waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.